Katika taarifa yetu nyingine, vijana wamehimizwa kukumbatia na kudumisha mila na tamaduni zao katika jitihada za kuhakikisha hazijasahaulika, kwani ndio msingi wa kuwaleta pamoja licha ya wao kutoka jamii tofauti. Claire Nyako ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Kila mmoja ni mzima na ni wafueni wa afya. Walioko mbele yenu ni wanajamii kutoka pale Pwani na tumekuja kuwatumbuiza.
Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa wiki ya utamaduni, naibu chansela wa chuo hicho kikuu cha Kibabii Isaac Kipara anasema wanafunzi wa chuo hicho watajihusisha kwenye mashindano ya kuboresha utamaduni wao.
Now, culture starts at that individual level. So ask yourself, you're here, do you have your own culture? How do you conduct things? How do you do things? Then it goes on up to the family level. And most of our families today are not homogeneous, they are heterogeneous families.
Kauli hiyo imeungwa mkono na wahadhiri wa chuo hicho Profesa Ernest Mohochi na Daktari Benson Nasongo waliosisitiza umuhimu wa wanafunzi kuzingatia utamaduni wao.
Wanafunzi huwa wanajigawa katika makundi mbalimbali kutegemea jamii zao ama maeneo yao ya makazi, kwa sababu si lazima uwe ni mwanajamii mmoja mahususi. Kisha wanaandaa mambo mbalimbali. Kwa mfano, wanaandaa nyimbo, wanaandaa densi, wanaandaa michezo ya kuigiza na kadhalika, vyakula vya tamaduni mbalimbali.
Kwamba tungependa wanafunzi wanaotoka katika maeneo yote ama katika kaunti zote 47 humu nchini, tunapokutana ni kwamba tungependa walete ile imani na tafrija na tamasha ambazo wafanya kule nyumbani.
Nao wanafunzi wakiongozwa na rais wa chuo hicho Peter Siali wamepongeza kuandaliwa kwa hafla hiyo, huku wakitoa wito kwa wazazi kuhakikisha wana wao wanajifunza mila na utamaduni wao.
So the parents from all walks of this country, what I want to assure them and tell them is that they keep on showing and directing their students or their sons and daughters a sense of belong.
Nikiarifia runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.